Mkono wako. Unajua mimi kaza mkono. Kaza mkono usivue kitu kunje pakate. Changamka, kaza mkono. Hivyo sijui unanisikia wewe? Eh, mimi sio mama yako. Kulegea huko kwenu. Hapa ni kazi mtindo mmoja kupumzika ahera. Ukimaliza kuosha vyombo unaenda kufua. Ukimaliza kufua chooni ukadeki. Ukimaliza kudeki choo ni muda wa kufanya usafi chumbani kwangu. Sawa? Hapa kusoma hakuna. Unasoma kitu gani? Kwa kusoma itakuwa wewe bwana mtoto. Yaani mama yako anakula raha huko na baba yako mimi niteseke. Eti nikufulie mimi, nikupikie mimi, sijui nikufa mimi. Yaani hapo ukimaliza utaenda kufua, yaani kupumzika hapa ni ahera. Na ole wako nikuone unashika daftari unaona. Ole wako baba yako aje umwambie. Yaani nitakachokufanya mtoto. Vipi?
Hiki nini?
Si anaosha vyombo?
Eh?
Anaosha vyombo.
Eh?
Umeona kitu gani hapa?
Ah, yaani umri huo ni wa kuosha vyombo vyote mtoto wangu?
Upi ni wa kike wa kiume? Wa kike wa kiume huyu?
Ah, Princess. Acha hiyo kazi, acha haraka. Acha. Ha, njoo ni mwana. Shika kwanza zawadi yako ipeka ndani. Sawa. Sikia. Hiki kitu naomba kiwe mwanzo na mwisho. Sawa. Hivi mwanangu anajisomea saa ngapi? Homework anafanya saa ngapi? Umri wake wa kufanya hizo kazi zote hizo, alafu wewe umekaa una chati, umekaa si unachezea simu, umekaa unajikoboa, mwanangu anapata tabu. Wewe una akili timamu kweli? Hivi unajua uchungu wa mtoto? Unajua uchungu wa mtoto? Eh? Au unataka niongee kitu gani? Mimi sitaki matatizo na wewe mwanamke. Naomba mheshimu mwanangu sana tena. Ujue uchungu ambao unapata kwa mtoto wangu. Hizi kazi sio za kwake hizi. Iwe mwanzo na mwisho. Nikikuona tena kwa mara nyingine, nitachukua hatua za kisheria. Hiki kitu gani? Eh? Yaani umri wa mtoto wangu na hizi kazi vinafanana?
Kwani unaona kazi gani hapa kubwa ya ajabu alofanya hapa?
Nisikize mke. Sitaki kupumbavu kabisa. Tena iwe mwanzo na mwisho. Alafu tazama nguo, mimi nguo kibao nanunulia mwanangu. Unamvisha makanga, unamvisha makanga, makazi yote. Huyo sio mtumwa ujue. Na nasema mwanangu nampenda, sitaki ujinga. Mwapi?
Wewe unataka kumdekeza ule mtoto. Yaani umfanye kama yai.
Homo.
Yaani kwa kazi gani ngumu alofanya hapa? Eh? Ndio baadaye wakija kulegea mama zao wanawalegeza. Kumbe ni nyie wenyewe mnawaharibu watoto. Asome hapa shule. Anasomea shule hapa, akija ni kazi tu.
Sikia, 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 sikia. Tuheshimiane. Sitaki hichi kitu kirudie. Yaani hichi kitu sitaki kirudie. Njoo mwanangu. Yaani sitaki kitu kirudie. Yaani wewe. Wewe vipi bwana?
Mimi hapa atafanya kazi kupumzika akhera, hapa sio shule. Shule ndo asome na ana bahati na anakuelekea na shule yenyewe anaacha.
Vipi bwana?
Unampeleka wapi mtoto? Hapa vyombo anakuja kuosha.
Baby. Eh? Ni kitu gani ambacho mimi nakuficha? Mbona tunashirikiana vizuri tu humu ndani? Kwamba leo tule nini? Ah, tule mchicha, leo matembele, leo tufanye hiki, leo tule bichi gani, tunafanya hivyo. Yaani mbona tunashirikiana vizuri humu ndani, cha kwangu cha kwako. Ni kitu gani ambacho mimi nakuficha? Na siwezi kabisa kukuficha chochote mpenzi wangu.
Mimi hapa ni mke wako na mume wangu. Tunaishi sana. Tunalala pamoja, tunakula pamoja. Yaani kuna vitu ambavyo nataka unifanyie kama mke.
Pia mwanangu, nisamehe mama yako, sawa? Najua unateseka, si ndio? Ila nisamehe, mwenye makosa ni mimi mama yako. Ila sitamani mwanangu nione anaishi maisha magumu kama haya. Sawa? Pia babako anakutesa, mama yako anakutesa. Nisamehe mimi, sawa? Na hakika nitakuwa pia nitakuwa pamoja na wewe. Sawa? Naomba nikupeleke nyumbani.
Naogopa. Naogopa kurudi nyumbani, mama mdogo ananitesa.
Ina maana unateswa mpaka unaogopa kurudi nyumbani? Ndio sababu ya wewe kusimama mpaka saa hizi? Hamna shida, mimi nitakusindikiza. Pia mimi nikikusindikiza utaogopa? Pia nikikusindikiza pia utaogopa? Sio utaogopa eh? Nyumbani.
Nataka niondoke na wewe.
Najua unatamani sana kuishi na mama yako. Ila mimi mama yako sina makazi maalum. Mimi maisha yangu hayajakaa sawa kusema kwamba nakuchukua tukaishi wote. Sawa mwanangu, maisha yangu yakaa vizuri, nitakufuata. Hamna mzazi anayependa mwanae ateseke. Hamna mama anayependa mwanae aonekane wa ajabu, si ndio? Si unajua mimi mama yako nakupenda pia, si ndio?
Ukiona yule mtoto amekushinda, tafadhali naomba niletee hapa. Hii nyumba ni kubwa sana, isitoshe sina watoto wengi ambao naishi nao. Habari ya dunia nzima kujua kwamba yule mtoto anateseka inaniuma sana. Isitoshe inatutia aibu mdogo wangu, si wewe tu, hata sisi familia yako.
Dada, kama nilivyokuambia ndani, sawa, hakuna jambo baya lolote ambalo pia anafanyiwa. Hayo ni maneno tu ya watu ambao hawapendi maisha yangu mimi na familia yangu, kwa maana ya mwanamke wangu naishi naye. Kwa hiyo usipende kila ambacho unakisikia unakibeba katika uzito wake, kinakuumiza, shida nini. Maneno ya watu ni sumu, yanaua. Yule pia ni mwanangu mimi. Yaani hivyo unavyofikiria mimi naweza kumtesa pia? Naweza kukubali pia nyanyasike? Eh? Kwa jinsi ambavyo nampenda. Vitu vingine vile pale tu ni majukumu ya kawaida, ni kazi za kawaida. Eh? Anafundishwa kazi na mama yake. Sawa? Yaani kwa hiyo mambo ya kuoa mwanamke, kuwa na huyu mwanamke sasa hivi toka nimekuwa naye mambo yamekuwa ni mengi. Nikwambie tu kitu. Yule ni mwanangu, nimemzaa mimi na uchungu naye, nampenda, namlea, sijamchoka, sijamshindwa. Kwa hiyo swala la kuja kukaa hapa kwako, hilo swala halitowezekana kwa sababu nampenda mwanangu, na kuhusu kama afanywe ubaya, hafanyiwi ubaya wa aina yoyote, ila ni maisha tu ya kawaida.
Kama mtoto kuosha vyombo na kupiga deki akawa hasomi ni maisha ya kawaida. Sawa, nikutakie kila la heri. Ila naomba usisahau kumsalimia anti yangu pia, mwambie namsalimia sana.
Sawa dadangu, haina shida. Tamsalimia. Ila acha mawazo mabovu. Mwanangu hawezi kuteseka na mimi nipo. Sema toka nimeoa mambo yamekuwa ni mengi sana. Yaani maneno kibao kwa sababu ya huyu mwanamke. Watu wana wivu, watu wana chuki, chombo kile, watu wana maneno maneno.
Ila ninarudia tena, ukiona mtoto humwezi, naomba nirudishie hapa.
Princess mwanangu, unajua nakupenda sana. Na katika vitu vya muhimu ambavyo nataka uvifanye mwanangu, usome sana. Kwa sababu mwanangu, elimu ndiyo msingi wa maisha yako. Hata uwe na mali, uwe na kipaji, uwe sijui nani, kama hauna elimu unakuwa bado kuna kitu muhimu umekikosa kwenye maisha yako. Sawa? Kwa hiyo nakutaka usome sana ili tu usije kuwa na akili kama za mama yako. Mama yako unajua mpumbavu sana. Mwanangu soma, eh? Huo ndio urithi pekee na nataka mimi kukuachia kama baba yako. Sasa nataka nikufundishe. Unajua mimi nikijaga hapa kama niko nyumbani, nataka mwanangu nikufundishe na wewe uelewe baadhi ya vitu, tupunguze la tuition, eh? Sawa, sasa hii hapa ni ndizi. Ndizi kwa Kiingereza inaitwa banana. Sema banana. Hili hapa ni gari. Gari Kiswahili. Kiingereza inaitwa car. Sema car. Car. Sio kaoshi hizo unazoziona hizi za kuosha magari, hizo kaoshi zingine na car ni nyingine. Car ni gari. Sawa mwanangu? Sema car. Princess. Sasa mbona na mwanangu nakufundisha mwanangu, unakwambia sema banana, sema car, hausemi chochote. Mwanangu una shida gani lakini? Si?
Mimi sijala.
Hujala? Mpaka sasa hujala kweli?
Ah, wewe mtoto wewe. Wewe hujala wewe. Wewe mtoto hujala. Wewe umekula kule ndani mpaka umeviviwa wewe mtoto. Umeacha chakula. Ama kweli niamini kula watoto wa watu ni kazi sana. Wewe umekuja kumjaza babako hapa hujala. Wewe hujala wewe. Cheki, mumeona mtoto wako? Mumeona mwana alipokuwa mfitinishaji? Hapa ana miaka 4 mfitinishaji hivi. Akifikisha miaka 10 huyu, anaweza akaniwekea sumu nikafa.
Wewe.
Zungumza na mwanao pumbavu wakubwa nyewe mmekaa mmejazana tu hapo pumbavu.
Wewe pia. Tabia imeanza lini? Eh? Tabia uongo umejifunza wapi? Kwa nini uko mwongo wewe? Eh? Si umekula wewe? Wewe si umekula? Sasa mbona unasema hujala? Hivyo una kitu kweli wewe? Kwa hiyo unaanza kuongea, unaanza tabia za mama yako zinaanza kujirudia kwako, si ndio? Mimi sitaki mambo ya kipumbavu. Sitaki kabisa ujinga. Sawa? Hayo mambo ya kijinga nisiyasikie tena. Mambo ya uongo sitaki hata kusikia. Na kupiga makofi sasa hivi nitakutandika. Unajua vizuri. Unajua vizuri. Kwa hiyo umeshanikera, nenda toka. Weka toka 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 toka. Toka nenda ndani. Wewe, ndani.
Una maana gani kuniuliza hivyo?
Nimekuuliza hivyo kwa sababu wewe umekaa tu unakula maisha mazuri kama hivi tunachambua tembele hapa, lakini yule mtoto kule anaishi maisha ya taabu, mtoto anateseka. Yaani sikufichi, mtoto yule kama hana wazazi, mtoto anaishi maisha mazuri kwao, maisha mazuri, lakini mtoto ukimwangalia kama chokolaa kweli.
Adija rafiki yangu, sio kwamba simpendi mwanangu, nampenda sana tu, na kama unavyojua desturi za Kitanzania, utaka kuachika na mwanaume, yaani pale unachoondoka wewe unaondoka na begi tu. Sikuwa na uwezo wa kusema kwamba namchukua mtoto wangu kwa sababu sikujua ninapoenda ni wapi. Sio, unanielewa? Sikuandaa mazingira ya kusema kwamba namchukua mtoto. Unajua kwamba mtoto anahitaji mazingira. Sawa. Sina kazi ya kusema kwamba mwanangu atakula nini, atasoma vipi. Sina chochote. Kama unavyoniona hapa najishikiza shikiza tu siku ziende.
Ni kweli, lakini mimi nimetoa tu kama ushauri, kwa sababu yule mtoto yani unamuonea huruma wewe mwenyewe ukimuona. Sio mimi tu, mtu mwingine anaweza akakuletea maneno. Tena mtu mwingine anaweza akakwambia zaidi ya kwangu mimi ninavyokuambia, naweza kama naficha ficha mengine. Lakini yule mtoto anateseka sana. Tena sana. Kilichokuwepo hapo cha kukushauri, chukua maamuzi ya kwenda kumchukua yule mtoto. Huo ndio ushauri wangu mkubwa.
Najua hamna mwanamke ambaye anaweza akapenda mwanae ateseke.
Hamna mwanamke ambaye anaweza akasema mimi hapa nile nyama afu mwanangu akala matembele. Ni vitu viwili tofauti. Nampenda sana pia. Kwanza naipenda familia yangu kiufupi. Sina jinsi.
Basi usilie basi.
Ila ipo siku.
Afu nisikilize na wewe.
Kwani wewe vipi wewe?
Nini kitu gani? Hivyo unaona kitimamu kweli wewe? Eh? Yaani wewe ni mwanamke hapa ndani. Ila cha ajabu hakuna chochote ambacho kifanya kieleweka. Tazama haya maua hiyo, tazama. Yanakauka. Haumwagilii maji, haufanyi usafi aina yoyote. Hivi ni akili timamu?
Hebu usubiri kwanza. Hivyo ni mpuzi. Mimi hizi kazi zangu. Mimi kazi yangu ni kitandani tu, wewe upate raha basi. Aya mengine kwani huwezi ukafanya wewe? Huwezi ukafanya wewe?
Nisikilize, sawa? Nisikilize. Alafu haitoshi ba, sio hivyo tu. Yaani siku hizi umebadilika, umekuwa mwanamke wa hovyo, wa hovyo kweli kweli. Yaani hapa ndani kwanza hatuli kwa wakati. Ndani pako barafu bulu mechi. Yaani tafiti naishi na mwanaume mwenzangu tafiti siishi. Yaani hivyo una akili lakini mimi hivyo mbona huna akili wewe mwanamke?
Mimi ni house girl. Mimi ni mke au house girl? Nakuuliza mimi ni mke au house girl?
Afanye nani majukumu? Nani afanye majukumu? Sikiza nikwambie.
Hivi unaonaje ukatafuta house girl akawa anakufanyia hizo kazi zako?
Sikiliza, sawa? Nilishazungumza kama mimi sitaki mambo ya kaa hapa, fanya usafi, fanya.
Eh bwana, bwana na kelele asubuhi yote hii bwana.
Pikipiki. Moto sai.
Eh, wewe alokuambia usome humu ndani nani? Yaani mimi nashindwa kulala kwa sababu ya kelele zako za kipumbavu. Alokuambia ukoje kitandani nani? Na yale mashuka yako umemwachia nani aje kufua mia yako? Mia yako nakwambia fala. Mia yako ni mtoto usikie sile ndani. Nani akufulie? Nakuuliza nani akufulie wewe?
There is no life without you.
Mima, rafiki yangu, nimekuachia nyumba. Hata Pi umeshindwa kumlea Pi. Pi si kama mwanao Mima.
Wewe stop hapo hapo. Nimlee pimi mwanangu. Hana mama. Wewe mama yake uko unafanya nini? Mimi niache kula raha zangu nianze kuhangaika na matoto ya watu. Mimi siku hizi nimekuwa yaya. Hivi wewe mzima? Hivi ulivyotoka kokoko umejifikiria kufika hapa? Yaani umeshindwa kutafutana na nguruwe mwenzako mliozalishana huko mkajadili mambo ya watoto wenu, unakuja kuniletea shida ndani kwangu. Hivi una akili kweli wewe?
Mimi ni mwanamke mwenzio. Afu Mima, kumbuka pia fadhila. Wewe rafiki yangu.
Urafiki huo mimi nao umeanza lini? Eh? Wewe unamjua rafiki wewe? Unamjua rafiki? Nisikilize nikwambie. Usikama unaona mwanao anateswa ukutani, unapoje uchukue pia na nguruwe mwenzenu kwenda.
Sikujua kama ungekuwa na tamaa kiasi hicho. Okay. Mima, naomba unipendee mwanangu.
Fadhila gani uzoe kunifanyia mimi wewe? Naomba utoke uende. Nimesema toka, ondoka, katafuteni na nguru mwenzako huko mlozaa ndio mwanze kuongelea masuala ya mtoto wenu. Mimi sijazaa.
Vipi Mapi? Mbona kama hivyo?
Baba P, nimefika nyumbani nimetimuliwa kama mbwa.
Umetokea nyumbani kwako? Sasa nyumbani kwako wapi?
Kwangu mimi na wewe.
Nyumbani kwetu kuna nani? Mbona unanichanganya mambo wewe? Wewe nyumbani kwetu umeenda nani? Wewe na mimi na mimi na wewe nyumbani kwetu. Wewe umeenda kuchanganyikiwa?
Nyumbani kwako.
Sema nyumbani kwangu wewe. Wewe vipi bwana, nyumbani kwetu na nani? Ehe, imekuwaje? Na ulienda kufanya nini?
Baba P, mimi najua nimewachia nyumba. Nimemwachia mume yule mwanamke. Nileleni basi hata mwanangu tu. Kwani mnamnyanyasa P? Leo hii unanyanyasa damu yako. Ni kwa nini unampa uhuru yule mwanamke kumnyanyasa mtoto?
Wewe una akili timamu kweli wewe? Aliyekwambia mtoto ananyanyasika nani? Yaani ile damu yangu mimi ndo baba, mimi ndo nimemzaa yule mtoto. Alafu unakuja kuniambia kwamba yaani mimi ni mnyanyasi mwanangu. Una akili timamu kweli wewe?
Babi, mimi ndo mwenye uchungu. Mimi nimeenda leba, mimi ndo nilozaa. Sio yule malaya.
Wewe unasemaje?
Sio yule malaya.
Yaani unamuita mwanamke wangu malaya? Aisee, tafadhali sana mama P. Nitakupiga makofi na naomba uheshimu mwanamke wa mtu. Sawa? Alafu nikwambie tu kitu kimoja. Unawezaje kuja kwangu pasipo taarifa? Kumbuka pale ni kwa mke wa mtu, kwa mume wa mtu. Pale yule mwanamke ndio mamlaka yote. Huwezi kuja kwangu bila taarifa yoyote. Sio, unaelewa vizuri? Alafu kaa maneno ya mtaani hayo usiletee mimi. Aliyekwambia mtoto anateseka nani? Mimi ni mtese mwanangu. Mimi na kiti mama. Aisee, tuheshimiane sana. Tuheshimiane sana. Naomba iwe mwanzo mwisho kufika pale bila taarifa yoyote. Pale kwa mke wa mtu.
Pale ni kwetu.
Wewe mwenda wazimu nini wewe una kwako pale? Nakwambia hivi kwa mara ya mwisho, sitaki ukanyage pale nyumbani. Sawa, ulishachukua kila kitu, hujaacha chochote pale. Kama kuna kitu umesahau, sema nitakuletea polisi au kwa mjumbe. Sitaki kabisa ukanyage pale. Nitakupiga makofi yasiyokuwa na idadi. Wewe tunatolea macho mimi hapa. Tena wewe. Ile sehemu sio kuingia kipumbavu. Mambo ya kimbiambia mimi sitaki. Usiwe hata masuala ya kushirikina pale nyumbani kwangu, mimi nitakumaliza wewe. Wewe mwenda wazimu nini? Watu wanapendana maneno kibao, watu
Na sitaki kuziona ndani ya hii nyumba. Sawa? Habari zako wewe na yeye huko nje Mtoto yeye ni yule naye mtoto. Mtoto gani asiokuwa na shukrani? Mtoto gani asiyopakwa mafuta akatakata yule? Eh? We vipi bwana, habari za mtoto wake akiona ananyanyaswa mbebe.
Lakini sasa kuna ubaya gani? Mtu amekuja, amekuja kumuona mtoto wake au anakuja kuongea. Nyinyi wanawake mnataka mzungumze. Kuna ubaya gani jamani? Kuna ubaya gani mama jamani? Kuna ubaya hapo mtu kuja kumsalimia naye?
Aha, kumbe amekuja kumsalimia. Sasa kwa taarifa yako, akitaka kumsalimia mwanako kutana naye mkasalimiane huko nje. Na sio hapa ndani kwangu. Na wewe habari zake na yeye mimi hazinihusu. Malizaneni huko nje. Na ninakwambia kwa mara ya kwanza na ya mwisho, endapo huyo mwanamke atakayokanyaga tena kwenye nyumba yangu, namwagia maji ya moto, mkutane ICU, muuguzaji wapumbavu wakubwa nyie.
Mpaka nakuonea huruma. Yaani kiufupi shemeji, kuna kitu umefanyiwa.
Nimefanyiwa nini kuhusu nini?
Wewe shemeji umerogwa.
Nimerogwa? Tafadhali. Tafadhali sasa, naomba tuheshimiane, sawa? Mambo ya madharau mimi sipendi. Alafu tu nikwambie, chokochoko zenu hapa mtaani mimi zimenichosha. Imekuwa ni kawaida yenu kuongea. Nilikuwa na yule mwanamke wa kwanza mmeongea ongea sana. Mke wa pili pia hivyo hivyo. Sitaki sasa. Hebu niacheni basi. Sasa umefikia tu mimi narogwa mimi narogwa vipi? Jamaa kuonyesha mapenzi au kupendwa na mtu nikulogwa? Tuheshimiane tafadhali, nakuomba sana tuheshimiane.
Shemeji, mimi nakuheshimu sana na heshima yangu ndio iliyofanya mpaka leo nije nikwambie hivi. Mimi nakuokoa wewe mwenyewe na familia yako. Shemeji, mimi kila kitu nafahamu ambacho kinaendelea.
Unafahamu kuhusu nini?
Mambo yote ambayo yalitokea nyuma mimi nayajua shemeji. Yote yaliyotokea ilikuwa hivi.
Nje mahaba, ndani na mahaba, punguzeni bwana. Shemu. Vipi?
Safi shemeji, habari yako?
Salama.
Ah, hamna bana, kawaida tu shemeji. Ah, usinajua lakini rafiki yako, yaani yeye muda wote tu mahaba. Yaani hapa tumetoka ndani. Tukatoka nje na bado akatuondokea wote. Yaani yeye kuniacha mimi hataki hata kidogo.
Lakini si ndio hivyo mnapendana.
Ah, bana.
Mnapendana kiasi hicho shemeji jamani.
Ah, mimi nitoke niwache.
Ah, shemeji, yaani kufika tu kama nataka kutoka. Au unanikimbia shemeji yangu?
Ah, hapana, mimi sasa wakimbia. Bye. Shemeji. Haya bana, basi sawa.
Shemeji.
Baadaye.
Hamna shida shemeji.
Ila sikia shemeji. Jiandaeni kidogo, baadaye nitarudi jioni nitawatoa out kidogo.
Ah, shemeji, sisi tupo tutakuta hapa nyumbani.
Ah, sawa basi baby. Love you. Take care.
Nashukuru sana nimekuona. Kuna mambo mengi sana nilikuwa nataka kuzungumza na wewe, lakini nilishindwa kuzungumza kule nyumbani kwa sababu ya mazingira. Hivi shemeji, mbona unamwamini mwanamke wako kiasi kile?
Ushasema ni mwanamke wangu. Sasa kwa nini nisimwamini?
Sawa, ni kweli mnapendana sana sana, lakini haikupaswa muamini vile.
Yaani wewe maana yako ni ipi kuzungumza yote haya?
Vizuri. Wewe ni shemeji yangu, lakini yule ni rafiki yangu na ninamfahamu vizuri hata kabla hujamuoa. Kwa hiyo Nilikuwa nakushauri tu uache kumwamini kiasi kile, ukamkabidhi vitu vingi mali, usimwamini kiasi hicho shemeji. Sisi tuna tabia ya kubadilika sana.
Sawa, shemeji, mimi nimekuelewa, nimekusikia kwa ushauri wako, kwa sababu anakwambia ushauri unakuja, hauwezi kukataa ushauri, ila kufanyia kazi au kufanyia kazi ni jukumu la anayepewa ushauri. Mimi nitajua nimesikia ushauri wako, basi jukumu la kufuata ama kutokufuata utaniambia ni jukumu langu mimi.
Sawa.
Ya, ila nampenda sana mwanamke wangu, najua na kujua mengine akitokea sawa, lakini asante kwa kunishauri.
Ndio hayo tu shemeji, nilikuwa nataka nikwambie. Ila sijakwambia kwa ubaya wala sina nia mbaya. Pia sikuhitaji rafiki yangu ajue chochote kama tukutana na watu tukazungumza hivi.
Sawa, mimi naenda nafika hapo kwa mzee Kuchi, mzee Baddest.
Ah, basi mimi nilikuwa naelekea hapo mbele.
Ah, sawa.
Haya.
Shoga yangu. Yaani kuna muda mwingine ni kama Mungu anakuletea kama baraka vile. Yaani siku hizi nimekuwa busy busy kuliko yaani hata unavyodhani.
Nakuona tu shoga yangu. Huo ubizi uliokuwa nao.
Unajua sasa hivi Baba P kuna nyumba tunajenga Kibada. Kwa hiyo nyumba muda wote mimi nasimamia mimi, yaani kila kitu ni mimi. Alafu tuna hardware tumefungua hapo juu. Yaani kwa hiyo yani mambo yote kaniachia mimi. Alafu hivi unajua mwanaume ametokea kuniamini sana. Alafu ananipenda.
Usiniambie.
Ndio.
Sasa shoga yangu, nataka nikushauri kitu. Ili baba pia akupende zaidi ya hapa anapokupenda, akuone yani ni bora kuliko mwanamke mwingine, mpeleke kwa mganga.
Kwa mganga?
Ndio.
Kwani inakuwaje? Inakaaje hapo?
Yaani kwa mganga ninachomaanisha uende ukanogesha mapenzi yako yazidi kuwa bora zaidi ya sasa hivi. Au wewe unaonaje?
Sielewi mimi mambo sijazoea, afu naogopa.
Nisikize kwambia rafiki yangu. Wanaume wa sasa hivi kubadilika ni dakika sifuri. Si unanielewa? Kuna wengine wanatamani wapate hata nafasi ulionayo wewe. Ukimpeleka pale kwa mganga anakuwa haoni mwanamke mwingine, yani wewe ndio kila kitu kwake, hakuna kinachoharibika.
Unanihakikishia?
Mimi nakwambia ukweli, yule mganga wangu mimi namwamini sana.
Ya Mughani, ya Mughani. Karibuni.
Asante.
Najua mna shida ati. Haswa weye. Umekuja hapa una shida na mmeo, si ndio? Mmeo ana matatizo mengi sana. Haswa mmeo akitoka nje huko, basi yeye huwa na watoto wengine wa kike vidogodogo vile ndio vinavyompeleka peleka ati, si ndio? Si ndio kitu cha ulikuja kuangalia hicho? Sasa huyu mmeo atakuwa mfanyie kazi huyu, bila hivyo wewe atakuacha kweupe. Sawa sawa? Sasa mimi nitaka leo nikupe dawa kiboko hapa ya kumshika sawa sawa mumeo. Ili uweze kumudu. Siku hizi watu hujiongeza ati, wajua hilo? Wajua hujui? Sasa hapa ndo umefika. Hapa umefika hapa, hakuna linaloharibika. Sawa? Ya mukhani tuhihu kalbi chanjaga. Oh, fresh. Hii kiboko. Hii hasa ndio inomfaa hii. Sasa hii dawa hii, yule mmeo ule Ili umweze kumtawala kwanza nje ya mwili wake, mwekee kwenye maji ya kuoga. Sawa? Alafu nyingine umwekea kwenye chakula, maji yake ya kunywa. Na mahaba pia ukimwekea sio mbaya, uko kwa bibi. Sawa? Umenielewa? Haya, shika. Shika weye mwenye jambo lako. Shika na mkono wako mwenyewe ati. Haya, funga hapo. Sasa ukiondoka hapa usiangalie nyuma mpaka nyumbani, sawa? Umenielewa sawa sawa? Sasa wewe kosea masharti tu, atuje nilaumie hapa. Masharti uende nayo kile nilivyokuambia, sawa? Haya, mweza nkenda. Ajali vichanjaga kudengesa. Ai! Ebu ajali vichanjaga kudengesa. Ebu ajali vichanjaga kudengesa. Zainabu ajali vichanjaga kudengesa. Zainabu ajali vichanjaga kudengesa. Zainabu ajali.
Umefanya nikwambia umempa dawa ya kuharibu kila kitu.
Nakwambia hivi, hapa hakuna shaka ati kila kitu burudani wa rahma hapa. Safi kabisa.
Kwa hiyo nitegemea matokeo fresh.
Kila kitu safi.
Umempa dawa tupokee.
Nakwambia hivi, kwa ngondo mashaka ati yenyewe hasa nimeificha huku. Tafuta ile ya juu ati maana kajifanya kainusa pale.
Usije ukatufilisha nimempa hela.
Wewe usijali mie tena. Mimi mwenyewe pia mpenda hela ati.
Basi tamalizana.
Haya wewe basi karibu sana. Nakuamini wewe. Watoto wa mjini hawa. Anya chombea miaza inabu ajari vichajaga kudenge. Ah! Mchongo.
Unapika chakula unaniachia mezani. Then siku hizi umeniama hadi kitanda. Ni kipi sana sana nachokukosea mume wangu? Alafu mimi ni mke wako, hufai kunifanyia visa unavyonifanyia sasa hivi ndani. Babi, mimi ni mwanamke na nina moyo. Nakupenda mume wangu. Babi. Nikwambie kitu. Yaani humu ndani sasa hivi mume wangu simuelewi. Baba P kabadilika, kabadilika, sio poa. Unaweza kumwambia jambo la jema, lakini unaweza ukaambulia kibao. Yaani nyumba yangu imebadilika, imebadilika.
Wewe zile dawa unatumia kweli?
Yaani
Ukosei masharti?
yaani sikosei chochote.
Ah. Unamjazia?
Ngoja kwanza. Kwani alisema tu tunajaza?
Ndio tatizo lako. Yaani ile dawa utakuwa umjazie, si kwenye maji ya kuoga, si kwenye chakula. Si unanielewa?
Basi shida yangu itakuwa ni hapo. Maana sio tena. Namwekea kidogo kidogo, mtoto wa watu asijakarisha.
Haiwezi kuharisha, ile dawa ya kufanya kupendelea na sio ya kuharisha. Yaani kwa hiyo utakuwa umjazie. Yaani ukimlegezea kidogo tu, wanawake wengine anaona nje. Mwisho wa siku unaletewa mke mwenzako ndani, utafanya nini?
No.
Na una mtoto, utakuwa kufanya kupenda kwenye utu. Kwa hiyo unatakiwa umjazie. Yaani akiwa anakunywa maji unajaza, akienda kula unajaza, akienda kuoga unajaza. Yaani hakuna kumwonea huruma.
Amna, hapana. Yaani namwamini mume wangu kuliko kitu chochote. Yaani hawezi kunifanyia kitu kama hicho bwana.
Ah. Sasa mimi cha kukushauri hapa, ile dawa mjazie. Si unanielewa? Mjazie. Na ukiona anabadilika tunarudi kwa mganga.
Kwa unanishauri nijaze, si ndio?
So nakushauri nakwambia jaza. So nafikiri atanyuka na mwenyewe haachelewi kubadilika.
Nampenda ndio maana namwekea kidogo kidogo.
Ah, ndo tatizo lako sasa. Ndio maana unakaa unaanza kulalamika. Yaani ile dawa inataka ujaze, si kuoga, si wakati wa kula. Yaani taratibu atabadilika, yaani atakuwa anakuona wewe tu kila kitu wewe tu. Na tukiona anapinda pinda si tunarudi.
Nakuamini.
Ndio sisi ndo shoga yako pambe, haiwezi kwenda popote. Hamna kuogopa shoga yangu, mjini akili. Mbona mwenyewe akipotea utaishije? Mbona mwenyewe ana hela ule achelewe kubadilika dakika sifuri tu kaishageuka. Anakuacha na mwanao mnatanga tanga.
Mima. Siri zangu zote unazijua. Wewe ndo rafiki yangu, nilikuwa nikikwambia mambo mengi. Mimi Mima. Sitaki. Mima. Mima. Mima.
Wewe.
Sitaki.
Ah, tulia, tulia, tulia.
Niue.
Niachie, niachie, niachie. Niachie. Sikia.
Ule kwa ujinga gani? Ule kwa ujinga gani mimi? Sitaki.
Usifanye chizi. Sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Sawa? Hapa ni kwangu. Na mimi sitaki mambo ya kijinga, sawa?
Baby, nafanya nini hapa?
Mapenzi.
Mimi ni kipi ambacho Mima anakupa afu mimi sikupi?
Vingi ananipa. Ananipa vingi sana. Yaani hata vizuri zaidi ya huko wewe. Tunasikia. Kachukua begi lako ondoke. Ondoka kwangu.
Sikia, chukua kusa kila ambacho unahisi cha kwako humu ndani na uondoke. Humu ndani nahisi wewe ndiye katafuta kupigana nao.
Mima, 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 Mima.
Ondoka. Chukua vitu vyote. Hebu ondoka. Huyu mwanamke mpumbavu sana. Sasa nishamwambia achukue kila kitu kwa chake humu ndani, atoke. Mimi sitaki mwanamke mpumbavu. Yaani badala hata mtu afike hapa aongee anyenyekee penzi, aongee kwa adabu na heshima, anyenyekee mapenzi, hata jeuri, aende zake bwana, aende zake.
Hebu mpenzi wangu punguza hasira. Wewe si ushamwambia aondoke?
Na kibidi hata mwanae aondoke naye bwana. Mimi sitaki kabisa, achukue mtoto wake pia aondoke naye.
Hapana.
Mimi sitaki bwana.
Hapana, mtoto asiondoke. Mimi mtoto nitamlea mwenyewe hapa nyumbani. Wewe usijali kuhusu mtoto, atasoma, atakula, atavaa kila kitu. Nitamlea babake si. Punguza hasira mpenzi wangu.
Mimi sitaki.
Nipo kwa ajili yako.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Ati anakuja kunitolea mimi kaeka anatolea namba mimi huyu. Ite wewe utanikuta mashetani yangu yako mbali, ningemkuta mimi kwa.
Nakujua mpenzi wangu. Punguza hasira.
Wewe fanya haraka haraka, chukua kila kitu kwako utoke huko bwana. Mimi sitaki makelele bwana.
Anaondoka, mwacha achukue kitu chake taratibu.
Kwa hiyo unataka kuniambia ndio akafanya kitu kama hicho?
Ndio.
Ndio maana anakuwa kama zezeta. Sasa ngoja. Ngoja sasa.
Sasa unaenda wapi shemeji?
Taarifa zako zote nimezipata vizuri. Najua A mpaka Z. Kwa hiyo ulinifanya mimi mjinga, si ndio? Mimi sio mpumbavu hivyo. Ni akili yangu imeshafunguka, kila kitu kiko sawa. Yaani wewe mchawi, mkubwa wewe. Kwa hiyo unafanya wewe mshirikina, si ndio? Sasa nakwambia hivi. Kuanzia hapa napozungumza, chukua kila cha kwako utoke, sikutaki hata kukuona mpumbavu wewe.
Hebu stop it. Haki ya Mungu. Kweli. Kwanza nashukuru Mungu umejua. Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa nawaza nikwambieje. Jambo la kwanza. Jambo la pili, haya nitoke kwako wapi?
Hapo hapo kwa nani? Si kwangu hapo, hebu lazima hapo ndio kwa.
Kweli nimeamini wewe mwenda wazimu. Yaani wewe ni mwenda wazimu sio kidogo. Haya alokuambia hapa kwako nani? Wewe ulinisainisha kila kitu mundani na mali zote zikawa za kwangu. Au sio unajitoa akili? Leo hii unaniambia mimi nitoke? Alokuambia huku ndani kwako nani?
Unasemaje wewe?
Hujasikia nilichokiongea? Ulivyokuwa unanisainisha mali zote za kwako nitaacha. Au ulifikiri mimi mwenda wazimu kama wewe? Au ulifikiri mimi sina akili kama mke wako? Asa umelianzisha. Subiri mimi nilimalizie.
Ilikuwa jamani.
Sasa wewe na baba yako hapa mnaondoka na mabegi yenu tu. Haya.
Lakini mimi mama P.
Ah!
Basi tuongee sasa.
Mimi nimezaa. Waita wapi mimi nimezaa? Kumbe wewe mwenda wazimu eh? Au ulifikiriaga mimi sina akili kama wewe mkeo? Punguani wewe, naomba utoke na nini mkelele mwenzangu?
Sasa mimi nitoke vipi sasa, naenda wapi sasa?
Ah ah. Mtajua mapema. Mali yako kila kitu unachokiona huko ndani ni cha kwangu. Hapo mimi sio mtu wa sitaki kelele. Yaani nitakuitia mwizi au nitaita askari aje watoe huko ndani. Beba ngedere wako. Nimewahifadhi sana. Kwenu. Ondokeni. Wewe. Ndio kwanza baba. Toka.
Lakini sasa hivi
Shika ngedere wako ondoka. Toka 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 wewe.
ngoja basi, mama P, msubiri basi.
Pata baba.
Sasa wewe ngoja basi, mama.
Wewe. Sitaki kelele. Yaani unafikiri mimi mpuuzi kama wewe mke wako na mama yake wewe? Mimi muondoke.
P, ni nini mama yangu?
Baba ametufukuza nyumbani.
Wewe.
Hey. We baba P, ni ya kweli haya?
Hamna, yani hamna. Sio.
P, hebu ingia ndani nikapumzike. Sawa. Baba P, kuna chochote cha ziada unaweza kuzungumza? Sawa, nashukuru kwa kuniletea mtoto. Unaweza ukaenda.
Sasa sikiliza, mimi nimezungumza na tuzungumze naye. Najua nimekosea, mimi naomba tuingie ndani tukae tuongee. Mambo matatizo yamenikuta.
Ndani kwa nani? Ukafanya nini? Mimi ndani kwangu haingii mwanaume.
Sasa sawa, basi yani najua nimekosea kwa kiasi kikubwa. Ila basi hebu tunisikiza tu mimi nione inakuwaje. Nione inakuwaje.
Nikusikilize.
Sina matatizo.
Karibu.
Mapi, kwanza nisamehe sana kwa yote ambayo nimekutendea. Najua kiasi gani umeumia, kiasi gani umejifikiria. Ila mimi naombi moja tu hapo kwako. Naomba unipe hifadhi kwa siku hizi mbili tatu ambazo utakuwepo na natafuta maisha yangu. Alichokiongea pia ni kweli kabisa. Ni kweli nimefukuzwa nyumbani. Naomba hifadhi tafadhali.
Mwanaume wa ajabu sana wewe. Unajua yani mimi sina sehemu pa kukuhifadhi. Alhamdulillah umeniletea mwanangu, ameingia ndani. Katafute pa kukaa, wewe ni wa kiume. Mimi sina sehemu pa kukuhifadhi wewe.
Mapi, najua kiasi gani ambavyo naumia. Na hata mimi naona aibu sana kuwa hapa mbele yako leo. Lakini mimi napambana, najua ni mwanaume. Hizi siku mbili tatu ambazo tutakuwa hapa nitajipanga. Sio kama mimi naleta hapa, mimi nitakuwa tu hivyo tu kama kaka na mzazi mwenzie atakaa hapa. Mimi nitakuwa tu najaribu tu kutafuta tafuta gani kwa mishemishe zangu zile zile za kawaida. Taendelea, atapata sehemu ya kukaa, nitaondoka kwako. Nisaidie tu hifadhi ndani ya siku mbili tatu tu niko natafuta pa kukaa. Ndio maana nimetoka kote huko nimekuja hapa kwa sababu nakuamini mwanamke wangu, tafadhali.
Baba P, unajua fika kabisa hakuna mwanaume mwingine nilikuwa nampenda zaidi yako. Nilikuwa nakupenda sana mume wangu. Lakini wewe ukaona tamaa za kidunia zikuzidi wewe. Nikakuachia nyumba yako, sio ulinifukuza. Si ni nyumba ile? Kama muombe mkeo msamaha, mkae muishi mwemalize, mimi mtoto wangu ushaniletea. Alafu unajua unanishangaza sana. Hivyo pale siku yako. Unafukuzwaje? Unaambiwa mmefukuzwa na yule mwanamke.
Mapi, ni story ndefu sana Mapi, nikianza kusimulia. Yes.
Hivi mbona ni msiri sana?
Msiri wa nini tena?
Yaani kuna vitu unafanya unishirikishi mpaka mke wako. Kweli ndio tunapoishi hivyo kweli?
Baby, eh? Ni kitu gani ambacho mimi nakuficha? Mbona tunashirikiana vizuri tu humu ndani? Kwamba leo tule nini? Tule mchicha, hayo matembele, leo tufanye hiki, leo tule bichi gani, tunafanya hivyo. Yaani mbona tunashirikiana vizuri humu ndani, cha kwangu cha kwako. Ni kitu gani ambacho mimi nakuficha? Na siwezi kabisa kukuficha chochote mpenzi wangu.
Unajua mume wangu hujanielewa. Mimi hapa ni mke wako na wewe ni mume wangu. Tunaishi sehemu moja, tunalala pamoja, tunakula pamoja. Yaani kuna vitu ambavyo unataka unifanyie kama mke wako. Kwa mfano sasa hivi unajua kaniandikia hati ya hii nyumba ikaja na duka likawa jina langu. Unajua hata mtu akija mume wangu ya mke wangu. Kwani kama ni nzuri ni wangu.
Sasa baby, kuhusu masuala ya kuandikishana hati za nyumba, sijui mambo ya viwanja, sina maduka mengine na nini. Hayo hayana muhimu sana kwa sababu tunatafuta kwa ajili ya watoto. Eh? Leo hii yuko P, alafu tutapata mwingine na wewe. Ndio mali zao tunaandika wao. Mimi sioni kama kuna haja sana kuhisi kama tushirikishe.
Sasa P si bado mdogo. Mimi ni mtu mzima. Ina maana tatizo tena natokea kwenye hii nyumba. Utamfuata P? Umri wake bado haujaruhusu. Ukiruhusu utamwandikia.
Sasa hivi ni mimi hapa mume wangu.
Aha, yani unapeleka kwamba ni ushirikiano. Yaani kama nikuandika kwenye duka na kuandika kule, yani kwa tunashirikiana kwa pamoja, yani kwamba ushirikiano wa familia. Basi mimi sawa nitakuandika. Nitakuandika. Sema wewe unajua mimi sikupingi mpenzi wangu, unapokupenda. Yaani unachoniambia chochote. Mimi sioni kama kuna ubaya, nafanya tunafanya. Kingine?
Nilikuwa nataka tu niandikie nyumba.
Sema tu.
Nyumba tu.
Kingine utaki.
Niandikie kwanza nyumba. Sitakuja tu.
Ah, baby usijali bwana. Wewe ndio wa kwangu. Sema chochote kile kwa sababu mimi sina mtu yoyote wa zaidi yako wewe.
Ona niandikia
Ah, wewe tu usijali, zitakuwa hizi siku tatu utaandika hapo, baada ya kuandika labda kama na sheria basi utajua.
mimi nataka kesho.
Ah, sawa. Sawa. Ile mwanasheria kasafiri. Kwa kama atakuwa karudi mapema basi tutaandika, tutakuandikia, lakini utajua mwanasheria baadaye utajua utafanya nini.
Si unaniletea tu mimi hapa na saini basi.
Nitalifikiria hilo. Takaa tafikiria, atatoa maamuzi, usijali.
Mpaka ufikirie tena.
Ah bwana wewe bwana, mbona sisi tushazungumza usijali, lakini wewe na mimi naipinga kitu kwako bwana.
Mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kwa hiyo kwanza nikupikie nini?
Ah, nipikie makange ya kuku, ugali laini kidogo, alafu nitengeneze juisi yangu naipenda ya ukwaju.
Kuna vitu vizuri wewe. Ah, basi ngoja nikakupikia.
Ah, sawa. Mimi ile hati nilimkabidhi mimi bila kujua. Unajua Mapi, labda ulikuwa ufahamu kitu. Mimi nilikuwa nafanya yote kwa sababu nimelogwa. Mimi nilichanganywa akili na niliyajua hayo baada ya rafiki yako kuja kuniambia kila kitu. Kuna kipindi wewe ulikuenda kwa waganga kwenda kutafuta dawa kunipenda mimi, na alikupeleka na rafiki yako ambaye mimi naishi naye sasa hivi, lakini kumbe ile dawa ilikuwa sio kwa ajili ya kunipenda, ilikuwa kwa ajili mimi nikuchukia ili aje akae na mimi. Kwa kila kitu mimi sikujua, sikuelewa chochote, kila kitu mimi sikuelewa cha kufanya. Na hata anapomsainisha hati za nyumba, anapofanya chochote, sijielewi mimi Mapi, mimi sikuwa sijielewi, mimi nililogwa mimi Mapi, nimelogwa mimi, nimelogwa mimi.
Bapi, niliyajua haya muda mrefu sana. Ila ile nyumba tulijenga mimi na wewe ni mali yetu wawili, ni jasho letu, si ndio? Jasho la mtu haliwezi kupotea hivi hivi.
Ilishapotea Mapi, ilishapotea. Jasho la mtu lishaliwa, tushapoteza. Mimi kufukuzwa nyumbani kwako na begi langu mimi. Nyumba umejenga mwenyewe kwa jasho lako na kufukuzwa mwanako mimi Mapi. Mapi imeniuma sana mimi. Mimi nimetafuta kwa jasho, jua shahidi kutoka na begi ile kweli nyumbani kwako kweli mimi jamani mimi. Ah.
Nisamee mimi. Nisikilize mimi sawa. Mimi si ndo mke wako. Mimi ndo najua uchungu wa ile nyumba, raha ile nyumba. Sawa. Mimi ni mwanamke ambaye nilikuwa nakupenda, naipenda familia yangu kiujumla, alafu nilikuwa na yaani moyo wangu mimi nilikuwa naumia sana hususan swala la mtoto wangu. Nilikuwa mnamtesa. Nilikuwa mnamtesa sana mwanangu. Wewe na mke wako. Ila naomba niahidi kitu kwamba nitakwambia afu itakuwa siri yetu.
Mimi nataka hifadhi. Mimi asili mimi mpaka naona aibu hata kukaa hapa naye kuongea naye mimi naona aibu, nimekosea sana Mapi.
Yeah, najua. Nikwambie kitu. Wakati naondoka pale ndani, nilichukua hatimiliki ya nyumba, nikaenda stationery, nikaitoa kopi. Kopi nikawaachia, original nikaondoka nayo, maana ile pale ni mali yangu, ni jasho langu.
Ngoja Mapi. Wewe umechukua hati gani?
Ya nyumba hii tunaishi hapa.
Ya nyumba gani? Wewe hati ya nyumba umepata vipi wakati mimi kwa sijawahi kuonyesha sehemu napoweka hati?
Mimi ni mke wako na pale nyumbani kwangu. Kwa hiyo kila kitu kule ndani mimi najua kilipo. Pale niliwaachia kopi original name mimi, na ilikuwa ni mali ya mwanangu pia. Sawa? Sio, unanielewa? Kwa hiyo nadhani usiumie. Mpaka sasa hivi nyumba yetu ipo mikononi mwetu. Yule mwanamke ni sisi tu tuamue tunaenda kumtoa muda gani. Sawa? Niamini mimi.
Unataka kuniambia kwamba hebu tulia. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sasa zile hati sasa kasaini, sasa zile hati kasaini yeye kule, yule mwanamke mwingine kule.
Hati inayo ndani. Twende ndani.
Wewe hati zile nazo.
Nimeshawahi kukuongopea chochote? Sijui kukosea, ndio maana hata ulipokosea kule unijua mimi ndo msaada wako. Na mimi ndo msaada wako kweli.
Fikiria na kuamini kwamba umetekwa na mapenzi kiasi cha kushindwa kujielewa.
Asante sana dadangu. Najua sikuwa mwema kwa kila mtu na jamii yote ilitafsiri vibaya, lakini haikuwa akili yangu. Sikuwa nafanya mimi kwa ridhaa yangu, ni mambo tu ambayo nimefanyiwa, ila ni wachache sana ambao wanaweza kunielewa mimi. Ila kiukweli nilikosea sana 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 sana. Yaani sasa hivi ninavyokuwa nakumbuka, najiona nimekosea pakubwa pakubwa pakubwa.
Haupaswi kujilaumu sana kwa hili, kwani kila gumu ambalo mtu anapitia huwa lina mafunzo ndani yake. Ni imani yangu umegundua na kujifunza vingi sana juu ya kipindi kigumu hichi ambacho umekipitia. Nina imani utaenda kuishi vizuri sasa katika ndoa yako kwa mara nyingine tena. Na vipi kuhusu hili swala la nyumba?
Kuhusu nyumba, mwanamke wangu mama pia kati anaondoka pale, aliondoka na hati original za nyumba na vitu vingine, na hata kipindi namsainisha hizi hati hazikuwa hati halisi yule mwanamke mwingine. Kwa nilichokifanya mimi ni kwenda kwa mwanasheria wangu yule, nikamuelekeza, nikamuelezea, akasema kwamba ni kazi nyepesi kwa sababu hati halali zipo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi asilimia ni 90 na jambo linakwenda kumalizika. Tupo katika hatua za mwisho za kumtoa mwanamke na kurudisha familia yangu pale nyumbani na kuishi kama kawaida.
Hongera sana. Kwa hakika mke wako ana akili sana. Kiukweli nimefurahi sana kwa hili. Ni wazi ulitaka kuipoteza lulu ambayo ilikuwa ina thamani sana kwako. Nina imani mtarudi na kuendelea katika kipindi cha awamu ya pili ya maisha yenu kwa uangalizi sana. Nawatakia kila la heri katika kipindi cha pili hichi ambacho mnaenda kuishi tena katika ndoa yenu. Lakini ninakutuma na nitamwambia tena mke wako awe makini sana na mashoga. Ndoa nyingi sana zimekuwa zikiharibiwa na mashoga. Mashoga hawapasi kushirikishwa na chochote juu ya maisha yenu ya ndani. Ni lazima alitambue hili na wewe pia wapaswa kulitambua.
Sawa, mimi nadhani na yeye pia atakuwa amejifunza kwamba kikulacho kinguoni mwako. Sidhani kama anaweza akarudia hiki ambacho amekifanya tena. Mimi nadhani hilo nadhani tutakuwa limeisha kaa sawa.